Alghiba ni dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kule kumtaja ndugu yako kwa mambo ambayo anachukia. Yani unamtaja kwa utajo ambao akisikia anakasirika, hiyo ndio ghiba. Ukamtaja ndugu yako kwa jambo ambalo akisikia kwamba wewe umesema kadha anachukia. Qala Allahu Ta'ala, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wasisengenye, msisengenyane nyinyi kwa nyinyi, au baadhi yenu wasiwasengenye wengine. Ayuhibbu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu, an yakula lahma akhihi maita, kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa amekufa. Fakarihtumuh, chukieni jambo hilo. Kuonesha kwamba kumsengenya ndugu yako ni kama vile unamla nyama wakati amekufa. Kwa hivyo acheni jambo hilo. Al-aya wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala atadruna mal ghiba, hivi mnajua ni nini kusengenya? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, wakasema Allah na mtume wake ndiye wajuzi wa hilo zaidi. Qala dhikruka akhaka bima yakrah, ni kumtaja ndugu yako kwa anayoyachukia. Kamtaja. Qila, ikasemwa, afaraaita in kana fi akhi ma aqul, waonaje ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ikiwa kwa ndugu yangu anayo haya ninayomsema. Pengine mimi nimesema bwana yule fulani, bwana yule mdokozi, unaona yule ni mdokozi. Hii kumtaja ndugu yako kama ni mdokozi, aweza kafurahia jambo hilo hata kama anafanya huo dokozi. Sasa akasema kwamba waonaje kama anao ule mtaja kweli ni mdokozi? Akasema sallallahu alaihi wasallama, baada ya kuuliza kwamba waonaje kama itakuwa kwa ndugu yangu yale ninayoyasema? Qala in kana fihi ma taqulu, ikiwa analo hilo unalolisema, faqad ightabtahu, huko ndiko yani ndio umemsengenya. Faqad ightabtahu, umeshamsengenya kwa kusema kwako jambo ambalo analo, basi ndio umemsengenya. Wa illam yakun fihi, na asipokuwa nalo hilo jambo, wa illam yakun fihi ma taqulu, na asipokuwa nalo hilo unalolisema, faqad bahattahu, umemzulia. Kwa yote mabaya, akiwa nalo ndio umemsengenya, asipokuwa nalo umemzulia. Rawahu Muslim.